And we are happy to say that we have been able to reach an agreement.
A family in Rongo sub-county is in search of their loved one's body, who was buried at a church compound in the area. Dan Ayo Obura's family rushed to the church intending to take his body home for a proper burial, but were met with irate church members who insisted that the deceased was buried according to his wishes. Security and defense officers enforcing a court order went to the church to exhume Ayo's remains in an operation that took nearly 6 hours as officers struggled to locate the grave. Eventually, a body believed to be Ayo's was found buried without a coffin, wrapped in sacks and old clothes. The remains were taken to Migori County Referral Hospital mortuary, where a shocking discovery was made. The body was that of a woman, not the deceased GSU officer.
Ya kufukua mwili ya marehemu Obura ambaye alikuwa police officer wa GSU ambaye alikufa na akazikwa mahali hapa.
Tunatafuta mwili ya brother yangu, tumepata kama ameshatoa kwa kanisa Opapo. Ikienda Rongo nimepata kama sio brother yangu, nimepata kama mama. Sasa tunataka serikali asaidie hawa.
Tulielezwa ya kwamba ati tukuje hadi Rongo. Sasa vile tulikuja tukapata kama mambo imebadilikwa. Mzee yule alikuwa amepoteza kijana wake, naye pia amenaswa ndani. Sasa hatuna raha na hatuna nini chochote kwa moyoni wetu. Sasa chenye tunataka ya kwamba tunataka wa serikali ahakikishie ya kwamba ati hiyo mwili inaweza tolewa lini, juu pale tulienda kila kitu ikachimbwa na ile mwili tumetoka naye ni ya mwanamke.
Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi says the anticipated